Mtazamaji wa Dodoma City TV, yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 9 Oktoba hadi tarehe 13 Oktoba 2023. Na kabla ya kuanza matukio haya yatokayo katika mkoa wetu wa Dodoma katika halmashauri ya jiji lenye kata 41 zilizosheheni matukio kadha wa kadha, hapa ni muhtasari wake. Zao la mtama latajwa kuwa ni zao la kimkakati mkoani Dodoma. Na naibu meya jiji la Dodoma Asma Karama aliwataka wanafunzi waliohitimu darasa la saba kuendelea kuwa na tabia njema. Naibu waziri wa afya Daktari Godwin Mollel alisema kipaumbele kimoja wapo cha Wizara ya Afya ni kuhakikisha watu wote wanakuwa na afya bora ya akili. Nitakaye kusogezea matukio haya ni mimi Queen Peter. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa matukio haya. Zao la mtama latajwa kuwa zao la kimkakati mkoani Dodoma kwa sababu ni zao ambalo lina sifa nyingi na linakubaliana na hali ya hewa pamoja na kuwa na uhakika wa soko. Hayo yalisemwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule katika kikao cha wadau wa mtama kwa lengo la kuifanya zao hilo kusitawi Dodoma.
Mtama ni zao ambalo linakubali, linastawi pia kati ya mazao ya mkakati kwa mkoa wa Dodoma. Sasa tuliwahi kukaa kikao na wataalam na kushauriana, nafikiri na wakurugenzi mlikuwepo, hivi zao gani ambayo tuna hakika tukilima kwa Dodoma tuna hakika nalo? Mahindi yanastawi, lakini inategemea na mvua zitachukua muda gani. Kuna wakati zikiisha mapema hayafiki mwisho, zikifika mvua zikinyesha nyingi basi inakuwa ni heri. Alizeti vile vile inastawi, lakini mvua zikiwa nzuri tunafika mwisho, zisipokuwa nyingi nawe inaishia katikati, kwa sababu ya asili ya kiasi cha mvua ambacho tunakipata kwa mkoa wetu wa Dodoma. Mara nyingi si mvua za muda mrefu au sio mvua nyingi sana. Ukiniambia hizo milimita si 600 wakati wenzetu wana milimita 1000 na kitu hadi ngapi, za kwetu ni chache. Kwa hiyo ikaonekana zao la mtama lina sifa nyingi ambazo zinaweza zikatusaidia kama tukiamua pia pamoja na mazao mengine, lakini kulifanya pia kuwa kati ya mazao ya kimkakati kwa sababu nyingi. Mojawapo ni zao linalostawi na linakubaliana na hali ya hewa ya Dodoma, hata kama mvua ni chache lenyewe linapambana, linafika mwisho. Lakini uzuri wake lina uhakika wa soko kwa sasa, kwa sababu tuna wadau wetu ambao ni WFP. Umesikia mmoja akajitambulisha mwakilishi pale. Ile zao miaka yote tunalima tunauza WFP, lakini hatujawahi kutosheleza kiasi ambacho wanakihitaji kwa kutokana na kiasi wanachotaka kununua.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chamwino Mheshimiwa Gift Msuya alisema kuna umuhimu wa kuwa na mashamba ya mfano kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo.
Pia na sisi viongozi kuanzia levo ya wilaya mpaka levo ya chini kabisa kuwa na maeneo ya mfano kule kulima hata eka 5 kwa kila kiongozi, ili tuweze kuwasapoti wale wakina mama. Lakini pia katika mpango wa Wizara ya Kilimo ya kuchimba visima katika eneo hilo tumepanga pia vichimbwe visima hivyo ili kuwa na uhakika wa kulima zaidi ya mara moja kwa mwaka. Maanake tunaweza kulima hata mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo liwe ni eneo ambalo moja kwa moja tunavuna tunalima tena, isiwe kusubiria mvua.
Aidha, afisa mradi Farm Africa Meshack Panga alikuwa na haya ya kusema.
Tekeleza mradi wa kuendeleza zao la mtama ambao ni mradi wa WFP. Tuna uzoefu wa kutekeleza huu mradi kwa maana ya kwamba mradi wetu huu uko kwenye mkoa mzima, wilaya zote za mkoa wa Dodoma, na mpaka sasa mradi ambao mwenzangu wa WFP aliueleza, mradi wa kilimo himilivu cha zao la mtama umeweza kufikia wakulima zaidi ya 30,000, na mradi huu ni mradi ambao umeweza kuhamasisha wakulima kwa kiwango kikubwa. Mpaka sasa tulipo tunaendelea kutekeleza mradi ambao utaenda mpaka 2028.
Naibu Waziri wa Afya Daktari Godwin Mollel alisema kipaumbele mojawapo cha wizara ni kuwa na afya ya akili iliyo imara kwa kila binadamu, hivyo ushirikiano unatakiwa ili kutokomeza magonjwa ya afya ya akili. Aliyesema hayo katika maadhimisho ya Siku ya Afya ya Akili Duniani ambapo Dodoma alifanyika katika viwanja vya Nyerere Square kwa kauli mbiu iliyosema afya ya akili ni haki ya kila binadamu.
Kakangu wa Mirembe, sisi tunakuhakikishia kwamba Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameniambia kipaumbele mojawapo ya jambo ambalo lina kipaumbele sasa kwenye Wizara ya Afya ni masuala ya akili. Nilikuweko, nimetoka leo saa 10 toka Dodoma, Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuhudhuria hii siku muhimu, kwa sababu tulisema hili ni jambo mojawapo la kipaumbele kwenye vitu vyetu. Nafikiri ni namba 1 au namba 2, nafikiri namba 2, si ndio? Tatizo la afya ya akili ni tatizo la kila mtu. Maana yake ili tulilamalize ni lazima tushikamane wote kwa pamoja, na wakati unamnyoshea mwenzako kidole kwamba yeye ndiye ana tatizo la afya ya akili, usisahau kwamba vidole vingine vinne vinakuelekea wewe. Usipootesha mti, kutokuotesha miti nyumbani kwako nayo ni afya. Unaenda kwa mtu ambaye nyumbani kwake ameweka tiles, ameweka sijui vitu gani, lakini huoni hata mti huu. Sema nalo ni tatizo la afya ya akili. Tatizo la afya ya akili ni tatizo la kila mmoja wetu na kila mtu ni victim, si ndio?
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, Daktari Paul Lawal alisema kuwa kama taasisi ya afya ya akili itafanya kazi katika kuelimisha jamii kuelewa juu ya afya ya akili.
Mwaka huu ya siku ya afya ya akili duniani ni afya ya akili ni muhimu kwa binadamu wote. Na kama afya ya akili ni muhimu kwa binadamu wote, ni lazima ianze na sisi. Na ili afya ya akili ianze na sisi, ni lazima tuelewe dhana ya afya ya akili. Kama tulivyoona tangia tumeanza tarehe 10 Septemba, tumekuwa na kazi nyingi tumezifanya kwa lengo la kufikia jamii. Na baadhi ya kazi ambazo tumezifanya ni sawasawa na hii ambayo leo mmeiona kwa njia ya maburudisho. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mwaka huu na miaka inayofuata, sisi kama Taasisi ya Afya ya Akili Tanzania tunaelekeza nguvu zetu kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii. Na katika kufikia jamii ndio kusema kwamba tunahitaji jamii yetu ielewe afya ya akili, ili utambulisho wa jamii yetu uwe ni afya ya akili badala ya magonjwa ya akili. Na tukifanya hivyo, maana yake ni kwamba ile hali ya kuogopa kujitokeza, ile hali ya kuogopa kujadili kuhusu afya ya akili, ile hali ya kuogopa kushughulika na mambo yote yanayohusiana na afya ya akili, tutayaunga mkono kama jamii yote ya Tanzania, kwa sababu ule utambulisho unakuwa umehama kutoka kuzungumzia ugonjwa, tunazungumzia afya yenyewe.
Sambamba na hilo, mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Daktari Nelson Bukuru alikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika takwimu ambazo zimeangaliwa kutoka 2020 mpaka 22 kwa mkoa wa Dodoma inaonekana magonjwa ya akili yanapungua. Mwaka 2020 magonjwa ya akili yalikuwa kwa kiwango cha asilimia 35, lakini yamepungua mpaka kufikia asilimia 31.5 mwaka jana 2022. Hii kupungua kwa magonjwa hayo inatokana na afua mbalimbali ambazo zinaendelea kutekelezwa, ikiwa ni kuongezeka kwa watumishi wa afya, kuongezeka kwa vituo vya afya, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na tatizo la ugonjwa wa akili, ambapo watu wanazidi kupata uelewa na kufika kupata huduma na kujikinga ili wasiendelee kupata madhara ya ugonjwa wa akili. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia mkoa wa Dodoma tuna bahati ya kuwa na hospitali ya taifa inayoshughulika na afya ya akili ambayo ni hospitali ya Mirembe, na kwenye hospitali hiyo kuna wataalamu mbalimbali wanaohusika na afya ya akili ikiwa ni pamoja na madaktari bingwa. Hiyo inatupatia fursa ya kuendelea kuboresha afya ya akili katika mkoa wetu wa Dodoma.
Naibu Meya Jiji la Dodoma Mheshimiwa Asma Karama aliwataka wanafunzi waliohitimu darasa la saba kuendelea kuwa na tabia njema, tamaduni na mafunzo ambayo wamefundishwa na walimu wao pindi watakapokuwa wanaendelea na masomo ya sekondari. Aliyasema hayo katika mahafali ya kuhitimu darasa la saba kwa wanafunzi wa shule ya msingi Zuzu.
Watoto wetu tunawaombeni sana mkaiishi tabia njema kwenye jamii ambayo mmeitoa hapa shuleni, msiende kuwa na mabadiliko, kwa sababu ukijikataa mwenyewe hakuna ambaye anaweza kukukubali. Kwa hiyo kwanza mjikubali wenyewe, nini mnataka, ili wazazi wenu wakaziishi ndoto zenu, muweze kuendelea na masomo. Kama walimu wenu muwe madaktari na shughuli nyingi za hapa na pale kwenye jamii, hivyo mtatusaidia kuendeleza taifa letu kwa kulijenga, kwa kuwa na watoto wazuri. Wazazi, mnaona mmejitahidi kuwafikisha watoto hapa leo na kuwapa malezi bora, hivyo tunaomba mkaziishi ndoto zao, nazo sio zingine. Za kwanza, muwaondolee hali ya ukatili. Ukiacha kumwendeleza mtoto na masomo mpaka afikie anapohitaji ukomo wake, utakuwa umemkatili wewe mzazi, umefanya mkatili mkubwa, kwa sababu atakuwa na ndoto zake. Usiende kumwambia sasa twende tukauze mandazi au tukatwange kokoto. Msiwape ajira wakiwa wadogo, muwache aende mpaka chuo kikuu au ukomo wake ataona sasa, mama, elimu hii nilionayo inanitosha. Kwa hiyo nendeni mkawasimamie vyema, muwaongoze, kisha muwalinde.
Aidha, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Grace Loti alisema kwa mwaka 2022-2023 wanafunzi waliohitimu na kufanya mtihani shuleni hapo walikuwa watahiniwa 96, waliofaulu ni 90 na kufanya ufaulu kuwa asilimia 94.
Shule yetu inaundwa na shule mbili. Kuna shule mama ambayo ni Zuzu shule ya msingi, na tuna mtoto anaitwa Soweto shule ya msingi. Kwa hiyo tuna shule mbili. Shule ya msingi Zuzu ina wavulana 619, wasichana 670, jumla ina wanafunzi 120, 1289. Shule ya msingi Soweto ina wanafunzi 64 wavulana, wasichana 46 na ina jumla ya wanafunzi 110. Hivyo jumla ya wanafunzi shule ya msingi Zuzu ni 1399. Hii jumla ni pamoja na shule shikizi ya Soweto. Ile ni sehemu ya Zuzu, kwa hiyo tunaijumlisha pamoja. Shule yetu ina mahitaji ya walimu. Tuna watoto wengi mno. Mahitaji ya walimu ni 32, waliopo ni walimu 16. Kwa hiyo tuna upungufu wa walimu 16 kwa shule mbili. Kwa sasa shule ya msingi Zuzu hii mama kuna walimu 13, watatu wapo shule ya msingi Soweto. Samani na majengo ya shule, tuna viti, mahitaji yetu ni 44, tuna viti vilivyopo 21, upungufu 23. Tuna uhitaji wa meza 31, zilizopo meza 8 na pungufu ni 23. Shule ya msingi Zuzu tuna idadi ndogo ya walimu. Kama tulivyoona idadi ya wanafunzi ni kubwa, walimu tupo wachache. Pia kuna mlundikano wa watoto darasani. Watoto wako wengi madarasani kwa sababu ya vyumba vichache. Tunahitaji vyumba 22 lakini tulivyo navyo ni 8. Kwa mwaka 2023 tulisajili wanafunzi 103 jumla na waliofanya jumla 96, waliofaulu walikuwa 90. Ufaulu ilikuwa asilimia 94.
Naye mzazi Frola Manyira alisema watoto wanaendelea na shule ya msingi wasimamiwe vizuri ili waendelee na masomo hadi wamalize na wasikatishwe masomo yao.
Kwa majina naitwa Flora Mainyila au kupenda kuniita ni Mama Doni. Mimi ni mzazi ambaye mwanangu anamaliza shule, ni mdogo wangu. Ninawahusia watoto wanaomaliza shule kuwa wasiende kukaa majumbani. Tumeambiwa kwa tarehe 9 mwezi huu wataendelea na masomo. Naomba wazazi wote tuwahimize watoto wetu waende shule, tusiwache watoto waende mitaani kwa ajili ya kufanya kazi, maana sasa hivi tunajua elimu ndio msingi wa maisha. Pia ninawaasa wale watoto ambao bado wanaendelea shule ya msingi darasa la 7 waendelee na masomo. Wazazi tusiwakatishe watoto wetu masomo, watoto wetu tuwaendeleze na masomo yao, tusiwaache mitaani wakiwa wanazurura, maana maisha ya mtaani ni magumu sana.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, kabla ya kutamatisha matukio yetu ya wiki kwa wiki hii ya leo, tusikilize tena muhtasari wake. Zao la mtama latajwa kuwa ni zao la kimkakati mkoani Dodoma. Na naibu meya jiji la Dodoma Asma Karama aliwataka wanafunzi waliohitimu darasa la 7 kuendelea kuwa na tabia njema. Naibu waziri wa afya Daktari Godwin Mollel alisema kipaumbele kimoja wapo cha Wizara ya Afya ni kuhakikisha watu wote wanakuwa na afya bora ya akili. Mtazamaji, kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mpaka hapa tumefikia mwisho wa matukio yetu ya wiki kwa wiki hii leo. Usiache kutembelea ukurasa wetu wa Dodoma City TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, mimi ni Queen Masunga.